Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena kupitia Carrymastory TV, na leo bwana niko na moja kati ya comedians ambao pia wanafanya vizuri sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii, namzungumzia Laxy. Laxy bwana ni moja kati ya macomedian ambaye pia tumekuwa tukimfuatilia vizuri sana, anapiga miguu yote miwili, yuko kwenye mambo ya soka kidogo, lakini pia kuna content zake huwa anazipiga piga kidogo, lakini pia mimi kabisa ambacho kimenifanya leo nimtafute ni kuhusiana na post yake ambayo pia ameipost kwenye mitandao. Unajua kwa sasa hivi watu wamekuwa wakijigamba sana kwamba mimi ni best kuliko mwingine, kwamba mimi ni mkali kuliko mmoja kati ya comedian ambaye pia anasema kwamba yeye passport yake imechafuka sana, amezunguka kila baadhi ya nchi.
Nachukua passport, nachukua. Endelea naleta msuri.
Nikasema nimtafute bana Laxy tu hiyo passport na hizi nchi ambayo pia amezunguka, maana ametaja nchi nyingi, kataja Morocco, si pale naona kuna Johannesburg, South Africa ameenda, yani nchi nyingi. Sema bana tumtafute Laxy bana na passport naona pale kama anazitoa si na nini.
Kwanza kabla ya passport kuna kitu kinaitwa boarding pass. Yaani kama umewahi kusafiri, sio kama labda unaenda Mbeya kununua kama parachichi, kama umewahi kutoka nje ya nchi. Tukisema boarding pass ni kitu kama hichi hapa. Hii hapa inasema kwamba Dar es Salaam to Casablanca. Hii hapa CMN. Hii unaiona kabisa imeandikwa na tarehe mpaka muda wake na city number.
Hizi tiketi za ndege.
Hii hapa ilikuwa ni ya Tanzania. Hii hapa pia ni boarding pass pia. Hizi kama labda wewe unazungumzia tu Mbezi, Kimara, Bonyokwa, huwezi kuwa nazo hizi. Kwa hiyo hizi ni sehemu ya kumbukumbu ambazo nchi tu ambazo nimekanyaga kanyaga. Hii ni yellow fever. Kama una comedian ambaye mwenye hii niletee. Hii ni yellow fever. Yaani kama kuna baadhi ya nchi bila hii huwezi kukanyaga. Sio, umenielewa? Alafu ndo tunakuja sasa kwenye passport yenyewe. Una passport sawa, imechafuka. Yaani passport yako, passport ina miuli au imechanganyikiwa, imevurugwa, ina miuli, miuli ipo.
Tuone ilivyochafuka. Maana umesema
Sio, umenielewa? Huu wote huku kote kuna miuli huku kama wanavyoshuhudia, yote hii ni miuli. Cheki. Mpaka sasa nikamwambia marufuku usipige mbili mbili huku, sasa akawa anapiga mara sehemu moja moja. Sababu ndiye sasa naona kama anataka, yani anataka kama kukimaliza haraka kipasipoti changu, nikamwambia mbona nafasi bado zipo hizi, piga mara mbili mbili. Kwa hiyo ndo comedian pekee mwenye pasipoti iliyochafuka.
Kwa maana hiyo unaweza niambia Laxy kwamba hakuna comedian yeyote ambaye pia passport yake imechafuka.
Hakuna. Kama mtu yupo basi huyo labda akaenda Dubai kwa mkopo na akarudi, hakuna tena, hana muhuri mwingine. Mimi ndo comedian pekee ambaye nimewahi kukaa angani muda mrefu kuliko comedian yoyote. Masaa 10. Yaani unatoka saa 1 unaweza kaswali saa 2 huko angani. Masaa 10 comedian Laxy peke yake. Nimetoboa mpaka South. South nimeshuka nikala pipa pale ilikuwa inaitwa Safea lile, nikaenda Durban, nikarudi mapipa 4 hayo. Nikatoka hapo mpaka Morocco, Casablanca. Casablanca pale unalala, unasinzia, unaota ndoto zote. Unajua watu wengi wanapanda sana ndege, lakini kabla korosho hazijaisha ashafika. Lakini yani mtu anapanda ndege kabla korosho hazijaisha akashafika. Mimi nilikuwa naenda Zanzibar, nimesema basi sawa, yule mhudumu alikuwa ananipa korosho sijui na nini. Kwenda toilet kurudi tu naambiwa tayari tunatua. Nikamwambia hapana, chai yangu nashuka naye. Kwa hiyo lakini ukizungumzia makomedian ambao wamesafiri umbali mrefu ni mimi, masaa 10 mpaka Morocco. Alafu kutoka pale Morocco kwenda kwenye ule mji ambao Simba ilikuwa inacheza, tumekaa tena masaa 4, unaitwa Oujda. Jangwa tupu kule, lakini wameuboresha ule mji, umenyoka kule. Kazi wanafanya watoto wa kike tu, watoto wa kiume wanacheza bao.
Lakini hapa hapa kuna Laxy. Mtu anasema Laxy anatamba, ameenda sio nchi na nini. Je, ameenda kwa pesa yake au alipelekwa na timu?
Mimi ndo comedian mwenye hela kuliko makomedian wote. Wewe unanijua, tushakutana sehemu kibao. Ushaniona mimi nalialia shida naomba lift? Wewe shahidi. Ushawahi kunikuta sehemu kwamba Laxy sasa usafiri ana Laxy. Mimi ndo comedian mwenye hela kuliko wote. Nakaa gorofani, nimesafiri umbali mrefu, totos kibao zinatamani kuwa na Laxy. Sijui umenielewa. Afu ndo comedian pekee ambaye nimeweza kusustain tangu naanza mpaka sasa hivi niko vile vile. Yes. Kwa hiyo niko vizuri, nimejipata. Nchi karibu 5 nimekanyaga. Kuna comedian sasa hivi ukimwona kapanda ndege anaenda Mwanza kupiga show, akitoka hapo anarudi. Mimi ukiniona nimekula pipa naelekea panapoeleweka. Yaani mimi nikila pipa nakula pipa nakaa kweli juu.
Kwa maana hiyo naambia Laxy sio mtu ambaye pia mara nyingi unapataga show za kwenda mikoani sio na nini. Wewe ni
Zina hela, zina hela. Yaani mimi nikikata tiketi yangu hapa sasa hivi inasoma dola 1200, dola 900. Mimi sikati tiketi eti hapa niende Mbeya 300,000.
Sinapanda hata basi, unaweza ukachukua hata SGR. Yaani unachukua 300,000 unapanda ndege. Yaani unaiambulia. Sisi tunapanda ndege mazoea. Mimi nikipanda ndege sasa hivi hapa nikisema nasafiri, subiri tarehe 19 hapo utanisikia napaa tena. Naenda huko nyama anacheza sijui Zimbabwe huko wapi. Nakula tena pipa pale, nitakuaga, nitakupigia. Bwana njoo njoo airport eh.
Airport.
Kwa hiyo ukiniona mimi nimeshika hichi kitu, ujue hapo kuna dola 1000. Kwani mimi hii ni tiketi ya pili, ile ya kwanza sijui iko wapi. Mimi nilikata tiketi ilikuwa inasoma dola 2500 kama sikosei. Dola 2500 tiketi yangu ya kwanza. Ilikuwa inataka nitumie ndege ya Dubai, yani niende mpaka Dubai, nitoke Dubai niende mpaka Uholanzi, then ndo nirudi Morocco. Lakini sasa pale nikaona ule usumbufu utakuwa usumbufu, na nikasema kwamba bwana wewe utakuwa peke yako, alafu unajua viwanja vingi vikubwa. Kwa mfano niliwahi kupata changamoto South. Ndege yetu ilidelay hapa kufika South, nimedelay tena pale ikabidi nilale, nikashindwa kulala, ikabidi nikachukua kibasi. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hizi changamoto za kuwa wewe ni mgeni kwenye kusafiri kwenda sehemu za mbali, alafu kwa kutumia ndege nyingi zina changamoto zake. Ndio maana nika cancel ile, yani assume nime cancel, nikapewa tu robo ya hela, dola 1000, dola 2500, wakarudisha kama dola 900 hivi. Zilizobaki zote wakasepesha nazo. Nikalipa tena dola 1200 ya kuelekea wapi? Huko Casablanca. Nikalipa kwenye ya Tanzania. Sasa nikaona huku tuna Waswahili wenzangu tunaongea lugha moja, ngoja nirudi huko. Kwa hiyo nimerudishiwa huku 900 kwenye 2500, nikaongeza 300 nikalipa kwenye 1200 huku nikaenda zangu kucheki game. Kwa hiyo jinsi gani ni kwamba kama wewe hela yako ya mawazo huwezi kutoboa.
Kwa hiyo vitu vya kawaida kwako Laxy.
Ni vitu vya kawaida, mambo ya kupaapaa midege midege, mimi wahudumu wote najua. Mimi napiga picha mpaka na marubani wananijua. Sio napiga picha na rubani ambaye anaenda kutoa Dodoma. Napiga picha na rubani anaenda kutoa Casablanca. Mimi marubani wapo humu mchele kwenye simu. Wanazungumza Laxy. Vipi ndugu yangu, mimi sina makondakta. Yaani sina namba za makondakta eti wa Mbezi nitafutie city. Mimi nina namba za marubani. Ndio comedian pekee. Sipendi tu kuzungumza hivi.
Kwa nini mpaka umeamua kuweka hii list yako kwamba mimi nimetembea nchi hizi na hizi na hizi? Kwamba watoto wanakudharau, wanakuchukulia poa ama nini?
Kwanza mimi sipendagi kujisifu. Mimi sipendagi kujisifu, lakini nikwambie kama nilivyokuambia, tafuta kwenye tukikutana makomedian wote utajua tu huyu ni Laxy. Mimi siendi kuwapia sehemu ambaye sijavaa kiatu cha 100 cha 150. Wewe shahidi. Mimi nakula buyu hapo chini 150. Sijui umenielewa. Nikivaa overcoat langu au nikivaa sweta hapo ni 35 50. Sijui umenielewa. Hapa lazima nikuwekee saa yangu mimi ya bei rahisi ilikuwa 280,000 ya mwisho. Ya sasa hivi navaa ina 390,000. Saa yangu. Simu hii hapa. Ni watu mashahidi 15 Pro Max. Nasubiri itoke 17.
Wewe sasa hivi unaendesha gari gani? Maana tunaona comedian wengi, tunaona tunakutana kina Mwanya wana macrown huko.
Zinashinda gereji hizo gari za. Yaani unaweza kumpigia,
Tunaona Shafia na crown.
unaweza kumpigia comedian mwenzako namba yako ana namba za mafundi. Yaani sasa hivi wako zinakaa gereji kinyama. Mimi siendeshi gari, mimi naendeshwa sasa hivi. Tajiri kuna mtu mmoja amemchagua. Kwa hiyo mimi nikiwa na safari yangu ya muhimu navuta waya tu.
Kwa maana hiyo huna gari, lakini kuna gari ambalo lipo kwa ajili.
Sasa kama inanibeba mimi gari ipo tu kwa ajili ya kunibeba mimi, jamani mimi nisemeje? Mimi chuma ipo, yaani nabebwa kwamba oya wewe mpigie fulani navuta oya twenzetu turuke, mimi nachukuliwa naondoka kwa sababu kila kitu kadi nini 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 vipo hivi hapa.
Sasa Laxy, kwa sababu unajua ili twende wote, kuna zile ambazo pia mtu anasema Laxy anasafiri sana, kwa nini asitoe mashavu kwa wenzake? Wenzetu comedian wengine wanafeli wapi? Labda kwa sababu unashindwa kuwapa mashavu au wanakuogopa?
Kwani mimi comedian gani kae kunipa shavu? Mimi hakuna comedian yoyote unayemjua anaweza kusema bwana Laxy shavu ile hapa, hakuna. Ila mimi nikikwambia kuna watu mimi nimewapa mashavu. Connection za hizi kazi sijui za nini wengi tu na wanajijua. Lakini nafikiri sio kitu cha msingi kwa sababu mimi wakati najianzisha ndo comedian pekee ambaye nilianza tu pa nikasema mimi Simba. Hivi unajua changamoto yake kwenye game, wewe unaingia afu unasema kabisa wewe ni wa upande fulani. It means tayari umeshagawa mafungu. Sijui umenielewa. Lakini kuna watu ni wale kwamba huku nipo, huku nipo, huku nipo, huku nipo. Sijui umenielewa. Lakini mimi nilivyoingia tu mapema nikachagua upande wangu, nikawa unyamani, unyamwezi. Kwa hiyo swala la kumpa mtu mwingine connection yake, yani kwanza hatuna utamaduni huo. Yaani mtu akikupigia simu wewe kuna deal la hela, ujue wewe ndo hela.
Lakini sio kwamba labda kuna dili la hela. Yaani akikupigia tu wewe kuna dili la hela, ujue ndo hela kwamba kuna milioni 5 hapo utachukua 700,000 zitakazobaki za kwake. Ndo wabongo wengi wamejiwekea hicho kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri wao wenyewe wajiongeze. Wajiongeze, watafute matajiri, sio nafolewa folewa tu. Kufolewa na Mo, unamuona Mo katulia pale. Tajiri namba 6 Afrika.
Lakini Laxy pia huko kivyako vyako sijai kukuona hata na makundi ya comedian au wanakutenga.
Hasa hapa unajua wazee wa zamani walikuwa wanatuchanganya. Walikuwa wanasema kwamba huwezi kufanikiwa peke yako. Lakini pia anakuambia hakuna utajiri wa wengi. Sio, umenielewa? Mimi napenda tukikaa hata wewe hapa tukikutanaga sisi ni story. Wewe mwanangu kuna mchongo fulani ulikuwa hivi, ndio hivyo. Hatunaga zile sijui nini. Mimi urafiki wa hivyo sitaki. Mimi nataka tukae mshikaji tuongelee habari za michongo. Yaani kwamba mi hata Keli tukikaa atakwambia oya kuna mchongo fulani pale uliulizia ule, kuna issue fulani ilikaa hivi ulicheki ile. Oya twende tukacheki. Ndio hivyo ushikaji wa hiyo tunaenda. Lakini ushikaji wa story basi nini kuweka sifa, kuandika vibango, ushikaji wa huo mimi sina. Na ndio maana unaona mimi naishi katika maisha ambayo mimi mwenyewe nayafurahia. Lakini ningekuwa labda mtu wa baa sana, mtu wa vibango sana, mtu wa kuruka, hizo hela nahisi zisingekuwa zinatosha kufanya hivyo vitu. Lakini swala la ushikaji, sio vitu vyangu. Mimi mshikaji nimeingia tu kwenye simu nimemwambia tajiri, sasa hapa kama kuna shida milioni 3 hivi, muone nani. Basi mimi kesi yangu imeisha, nachukua na solve. Ndio maana nimekwambia ukiwa na discipline, ukiwa na nidhamu, kila siku utaonekana kwa hivyo hivyo. Mi leo kuwe na jambo leo tuitwe wasanii wote, waitwe hao wanaopewa tuzo, waitwe hao wanaonekana wanafanya vizuri, waitwe hao ambao wanaonekana wanafanya show wote. Lakini wakikutana na hichi chuma anaona kabisa mbona huyu mwamba yani kila siku yuko hivi vipi? Sio kitu kidogo mzee, mimi nipo kwenye game na mwaka kama wa 8 hivi sasa hivi. Kila tukikutana nimevaa, nimependeza, nina simu kali. Yaani sasa hivi tu ndo nina iPhone na kiswaswadu kingine ambacho kina GB 256, 512.
Na yenyewe ni iPhone.
Sio iPhone, ni kampuni nyingine lakini na GB 512. Lakini kuna muda nilikuwa nazo mbili. Mpaka watu wakanasema hawa sasa sifa hiyo sijui nini sijui. Wanaelewa. Lakini ni kwa sababu discipline. Yaani kama ukiwa na nidhamu kwenye matumizi ya pesa. Ndio maana hata vidada vidada vinakuja vingi, vinaangalia post.
Hivi wadada wanakusumbua eh?
Hawa wadada wananisumbua sana. Hawa wadada mashabiki na hata waigizaji. Mtu akija tu hapa hataki aondoke.
Wacha.
Mtu akija hapa hataki aondoke. Blaza, sisi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna msanii ambaye utaenda kwake utakula anachokula yeye. Labda Laxy. Hiyo mimi nakupa. Hakuna comedian ambaye utaenda kwake utakula atakachokula yeye. Yaani yeye kila anachokula, nyinyi kanunueni fungu la samaki, pigeni ugali. Mimi nakupa hiyo siri mwanangu. Lakini mwanangu ukija kwa Laxy biliani biliani, wali nyama wali nyama, yaani wanajua atakayebisha aje. Kwa hiyo mimi si hangaiki sijui kushuti shuti, si shuti shuti sana, ila nikishuti wanakuja kushuti hata nasema we kwa Laxy ni kibosi. Unakunywa mpaka maziwa. Sielewa. Kwa hiyo mimi kila hichi na wao ndo nakula hichi. Comedian wengi wako hivyo. Kanueni fungu la samaki, yeye kapita kona kaenda kuagiza kiepe nini, anagonga, akirudi pale mnaendelea na kuwaza. Laxy iko.
Hapa hapa Laxy. Alafu unajua kuna kitu nilikuwa najiuliza mara mbili mbili hapa wakati unaendelea kuongea nikasema Laxy sijawahi kumuonaga hata kwenye zile stand up comedy hata mara moja. Hivi kwa nini wewe ufanye zile stand up comedy?
Mo hapendi. Mo hapendi stand up. Mo anapenda sasa Baraka Mpenja. Sio nielewa eh? Ni edit zile content zile.
Sasa Mo anaingia vipi tena kwenye mambo ya stand up comedy?
Mimi nachekesha matajiri ndugu yangu. Nitakuchekesha rojo na madeni. Wewe mpaka ucheke wewe. Wewe. Mimi nachekesha matajiri. Mpenja nani Mo anapenda nimpangie kikosi cha Simba. Unaambiwa hiyo hatari hiyo, huku kaka Kamara, huku kaka Kapombe, huku Mo zile ndo anapenda. Au nimeedit zile clip za mpira zile, Mo ndo anapenda. Yaani mimi nianze kwenda kuhangaika jukwani huko, yani wewe unanilipa mimi 150,000, nyuma kuna mabango 20. Mimi kazi hiyo nifanyishe. Yaani kuna mabango 20 ya makampuni makubwa, eti nachekesha watu wanacheka. Nashuka pale wananipa 150,000. Si wankaanzishe kikoba tu, nitafute sehemu wanacheza kikoba nicheze. Mimi sifanyi hivyo. Oh, utapata platform. Hakuna platform.
Lakini wanakuita.
Niliwahi kuitwaga muda mrefu kama 2020. Nikauliza vipi, wakaniambia bwana hapa ukiweza kuperform fresh Unapewa 100, 150. Ukiua unapewa 500 M. Nikasema okay fine. Sasa mimi natoka Kinyerezi nakuja kufanya mazoezi somewhere pale Makumbusho pale. Kwa hiyo nauli inakuwaje? Kwani nauli shilingi ngapi? 20,000 kwa siku. Ina maana kwa mwezi mara 4 ni 80,000. Alafu niuwe nipewe 100, 100,000. Nikasema hiyo kazi sifanyi. Tangu siku ile sikuendaga. Tulikuwa tena siku ile tulikuwa na nani? Tulikuwa na mwanangu mmoja Mboneke.
Mbona hiki?
Nikamwambia hivi sirudi hapa hapa mimi. Kwa eti ni kwanza kinachonikwaza sio kuchekesha. Blaza, kuna makampuni makubwa pale. Yaani unajua kabisa haya yamekuja yameweka hela. Yaani haya kabisa haya yametoa hela. Naenda kuchekesha sehemu kama eti nashuka na 150,000. Ah we mimi hiyo kazi sifanyi. Nitakufa njaa mpaka nichanganyikiwe. Kwanza hapa pakubwa hapa nitapanda hata matembele au mahindi nitauza. Lakini mimi mambo ya kusema sijui nikachekesha nipe 150,000. Sasa 150,000 sinampigia tu hata bosi ninayemfanyia kazi naambia tajiri hebu fanya 150 hapa. Mpaka niende nikasimame nijizalilishe. Haya unaweza kana nini lakini ukatoka pale juu umekufa hujachekesha. Sasa
Lakini si ndo kazi yako?
Platform unaitengeneza mwenyewe. Mimi naweza nikawa sijaenda hivyo lakini nikiapia tu Laxy yule pale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.